Ambaye alikuwa ni naibu wa rais Rigathi GACHAGUA, pia ambapo amezindua chama chake ambacho kinajulikana kama DCP, Democracy for the Citizen Party. Leo hii asubuhi alizindua chama chake ambapo tutakuwa tukiangazia, na kama kawaida msikilizaji, ambavyo nilikuwa nimekuahidi kwamba nitakuwa nikileta mchanganuzi wa masuala ya kisiasa ambaye anajulikana kama Thandi wa Gabera. Atakuwa akituelezea zaidi na kutufafanulia mengi kuhusiana na siasa za humu nchini Kenya. Lakini kabla hatujasonga mbele, msikilizaji, ningependa kwanza tupate kitambulisho. Kenya Mezani. Hivi sasa serikali ya Kenya Kwanza iko na miaka miwili kwenye uongozi. Unaipa asilimia ngapi?
10 kwa 100 na naweza nikapunguza.
Rigathi GACHAGUA halali hata yeye na anapea RUTO sleepless night.
Serikali inafanya kazi, watu waache siasa mingi.
Bila shaka msikilizaji wa kwangu, tumerejea tukiwa naye Thandi wa Gabera. Thandi wa Gabera, mambo vipi mwanangu?
Naam, naam. Ya, niko salama sana.
Naona pale unatabasamu kweli kweli, sijui mbona unatabasamu hivyo. Wajua kwamba sijakuzoea hivyo. Haya, tuanze.
Nina shukran sana kwanza Bwana Vuki kwa sababu tena ya kulita mahala hapa. Hapa mara nyingi naona kama ni nyumbani sasa. Kwanza nisalimie msikilizaji popote alipo, pembe zote za nne zivumapo upepo, apokee salamu. Mimi ni Thandi wa Kabera kama ulivyoweza kuarifu hapo awali, na nimekuja siku ya leo nikiwa na furaha bashasha.
Ni kama najua sababu ni nini.
Ni nini?
Ni kama najua sababu ni nini. Manake wakati ambapo tulikuwa na wewe hapa hivi majuzi tu, ni kama wiki mbili zimepita, tulikuwa umeniachia kwamba kuna vitu ambavyo mtakuwa mkituletea mezani, vitu vipya.
Yeah.
Kwa hivyo leo ni kama kuna kitu kipya, ni kama kuna mahali mtoto amezaliwa na tutakuwa tukijua huyu mtoto amezaliwa, je, amezaliwa kwa madhumuni yapi?
Mhm.
Huyu mtoto amezaliwa ili kuwe na mabadiliko yapi?
Naam, naam. Naam.
Ili alete nini kwetu sisi wa Kenya? Na bila shaka Bwana Thandi wa Gabera, kama ambavyo tumesema kwamba ambaye alikuwa ni naibu wa rais Rigathi GACHAGUA amezindua chama chake cha DCP.
Naam. Mm. Mm. Mhm.
Ikikumbukwa kwamba alikuwa amesema kwamba sisi hatutaingia kwenye muungano wowote bila chama chetu, na kweli ametimiza hilo.
Mm. Mm.
Bwana Thandi wa Gabera, unalipi kuhusiana na hilo?
Mm. Bwana Rigathi wa GACHAGUA siku ya leo amefanya jambo ambalo lilikuwa limegojewa na Wakenya wengi sana. Sio tu wale wa mlima wa Kenya bali Wakenya wa tabaka mbalimbali, hata regions mbalimbali hapa nchini Kenya walikuwa wanataka kujua chama hiki ambacho Rigathi wa GACHAGUA alikuwa anasema ya kwamba kitakuwa kikimkimbiza Bwana Rais William RUTO kama baiskeli ya kuibiwa.
Baiskeli ya kuibiwa.
Na bila shaka ni chama ambacho kimekuwa kigojewa kwa hamu na gamu, ama tuseme kwa hamu na hamumu, kwa sababu aliweza kueleza mwezi Januari ya kwamba atakuwa akieleza chama ambacho atakuwa akizindua. Watu wakangoja sana hadi akasema ya kwamba mwezi wa 5 ndivyo atakavyoweza kuzindua chama kile ambacho ni Democracy for the Citizens Party, na ambacho ishara yake ni namna gani? Namna gani?
Sikio. Lakini hiyo ishara yake nayo imeenda shule mwanangu.
Hiyo ishara ambayo hiyo, kwa vile ambavyo wamekaa kwa muda mrefu sana, akisema ya kwamba, nikinukua kwamba alisema ya kwamba wamekaa takriban miezi 6 huku wakifikiria kuhusu chama kipya.
Umesema miezi 6.
Miezi 6. Kule upande wa Wamunyoro kumekuwa ni makazi maalum ili kusikiza ground inasema namna gani, kusikiliza Wakenya tabaka mbalimbali, vitongoji mbalimbali, walikuwa wote wanaungama, they were convening pale Wamunyoro, wanaungana pale.
Na papo hapo kwenye hicho chama tumeona kwamba kuna wale delegate wa kile chama ambapo tumeona kwamba ni kweli wamejaribu, ila tu unajua kwamba kuna wale wa Kenya ambao hawawezi kosa zile cheche kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni chama cha Mlima Kenya.
Naam.
Unasikia wengine wanasema ni chama cha kitaifa, maanake pale kimejumuisha watu kutoka tabaka mbalimbali, watu kutoka pembe zote hapa nchini Kenya. Tumeona pale ambaye pia ni naibu wa katibu wa chama ambaye ni Cleophas Malala ambaye ametokea kule upande wa Kakamega. Na of course pia tumeona kuna wale ambao ni viongozi wa youth ambao wametokea kule upande wa Pwani.
Naam.
Of course lakini sana sana tumeona kwamba mizizi yake imekita sana kwenye Mlima Kenya. Je, unalipi kuhusiana na hilo? Ni chama cha kitaifa ama ni chama cha Mlima Kenya kama ambavyo wanasema?
Naam, asante sana Bwana Voke. Kila kitu kizuri ya kikosi watu ambao wanasema Wake. Na mti ulio mzuri, Wakikuyu wanasema ya kwamba mti mzuri haukosi kurushiwa mawe na vipii. Hiyo ni kusema ya kwamba ati muti mwega ndwagaga gũikĩrio mahiga nĩ ihĩĩ.
Yani.
Muti wĩ matunda. That is mti ambao una matunda haukosi kurushiwa yani na vijana pale mawe. Hivyo ndivyo hata chama hiki, kwa sababu ni chama ambacho kitakuwa kikitikisa serikali kwa njia ambayo ni ya kipekee na njia ambayo itakuwa inafanya serikali ikose usingizi. Kwa hiyo wakisema ya kwamba ati ni chama cha Mlima Kenya, ndiyo ni chama cha Mlima Kenya kwa sababu kiongozi wa chama hiki sio mwingine mbali ni Rigathi wa GACHAGUA. Lakini Bwana Vuki, nataka tuweze kuangazia chama hiki kimeundwa na akina nani? Ni watu wa gani ambao wameweza kukuja pamoja katika chama hiki, na tuweze kuona ni watu kutoka mirengo gani na ni watu kutoka sehemu gani hapa nchini Kenya. Kwa sababu ukisema kwamba ni chama cha Mlima Kenya, sio Wakikuyu tu ambao wako katika hiki chama. Hata tunaweza tuangalie tu ambaye ni naibu wa mwenyekiti wa chama hiki, sio mwingine bali ni Cleopas Malala. Cleopas Malala ni Mkikuyu. Cleopas Malala ni wa Mlima Kenya. Cleopas Malala ni wa upande wa Western. Kwa hivyo kusema ya kwamba ni chama cha Mlima Kenya, hiyo ni kukosa hata hujafanya utafiti. Bwana Rigathi GACHAGUA kukaa miezi 6, watu ambao walikuwa wakikuja hapo kwa upande wa Wamunyoro kukuja kuzungumzia maswala kuhusiana na chama, kuhusiana na jinsi ambavyo watakuja pamoja, ni watu kutoka tabaka mbalimbali. Ningependa tu tuweze kuangazia Bwana Cleopas Malala niye atakuwa deputy party leader ambaye chairperson ni David Mingati. Sasa unataka kuona majina ambayo yako pale juu si majina ya watu wa kutoka Mlima Kenya.
Aha.
Na tukiendelea tu hivyo utapata kuona ya kwamba utapata kuona mtu wa Mlima Kenya kama Mithika Linturi ambaye atakuwa ni organizing secretary. Utapata kuona kina watu wengine kutoka sehemu zingine kama Andrew Kiplimo Muge. Hao ni watu wa Mlima Kenya kweli? Utapata kuona watu wengine kama Hussein Athmani. Hao si watu wa Mlima Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanasema ni chama cha Mlima Kenya ni watu ambao hawajaweza ama ni watu ambao wanahusuda na chama cha Democracy for the Citizens Party ambacho slogan yake ni kusikiza Wakenya. Sio kusikiza tu wakaaji wa Mlima Kenya, la hasha, mbali ni kusikiliza Wakenya. Na kwa siku ambazo zimeweza kupita, hakika tumeona kuona kwamba Bwana Rigathi wa GACHAGUA amekuwa akisikiliza Wakenya na anasema matakwa ya Wakenya ambao shida ambazo Wakenya wanapitia, hizo ndizo ama hayo ndio mambo anaweza kuyazungumzia. Kwa hivyo si semi tu matakwa ya Mlima Kenya, kusikiza Wakenya, hajasema hapo kusikiza Wakikuyu, kusikiza watu wa Meru, kusikiza watu wa Embu na kwingineko.
Je, tukisonga Bwana Thande, manake hiki chama ni chama ambacho kiko na nembo ya kitaifa.
Naam.
Na ni chama ambacho unaona kwamba wanapozungumza wanakizungumzia kama chama cha kitaifa.
Naam.
Je, Bwana Thande, madhumuni ya chama hiki ni yapi? Manake tumesikia kwamba pale majuzi wakisema kwamba haswa rais mwenyewe akizungumza anasema kwamba chama hiki hao watu ambao wako kwenye upinzani hawana sera zozote zile, ni watu ambao wako na kauli moja kwamba ni RUTO must go, hawana sera kwa mwananchi wa kawaida. Je, chama hiki ambacho tumeona kikizinduliwa leo, je, kiko na sera gani kwa mwananchi?
Na masera ni ziko mingi, sera si haba. Kwa hivyo moja ya sera ni kusikiza Wakenya, kusikiza shida na matatizo ambao Wakenya wanapitia na kujua ya kwamba tutatatua shida hizi namna gani. Bwana Rigathi wa GACHAGUA amekuwa akizungumzia mambo ambayo amekuwa akikandamiza Wakenya na serikali hii ya Kenya Kwanza, na lengo na madhumuni yake makuu ni kuhakikisha ya kwamba vitu kama hizi zinaitwa affordable housing zitaweza kuondolewa na kuleta mkabala, jambo ambalo litaweza kusaidia na kufanya kuwa kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida. Jambo lingine ni kuhakikisha Kwamba linasimamisha chama hiki kinasimamisha ikiwa ni wajumbe ama wawakilishi wa wadi ama ni wawakilishi wa mama, wabunge na kadhalika, maseneta na magavana wanatoka katika chama hiki, watu ambao lengo na madhumuni yao ni kusikiza Wakenya na chochote ambacho watakuwa wakifanya watakifanya kwa minajili ya kufanya mwananchi wa kawaida aweze kukaa maisha ambayo ni mazuri. Sasa hivi gharama ya maisha imekuwa ni tishio, imekuwa ni kero. Sasa hivi tunasikia kuhusiana na mambo ambayo ni ya utekaji nyara wa umma, mass abductions. Tumekuwa tukiona kwamba kuna mauaji ya kiholela. Msingi wa chama hiki ni kuhakikisha kwamba Mkenya anataka nini? Mkenya anataka maisha yake yaweze kulindwa. Mkenya anataka maisha yake yaweze kuendezwa kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo madhumuni ya chama cha Democracy of a Citizen Party, from the word itself, ni kuhakikisha kwamba democracy inazingatiwa katika nchi yetu ya Kenya na kuhakikisha kwamba chama hiki kitakuwa kikifuata katiba kwa mujibu wa katiba na kutenda kulingana na jinsi Wakenya wanataka na jinsi Wakenya wanavyopenda.
Unapozungumzia hapo Bwana Thandre, tumeona kwamba chama ambacho kiko kwenye uongozi sasa hivi chama cha UDA, na huyu Rigathi GACHAGUA alikuwa ni mwenyeji wa kile chama, alikuwa ni mmoja wa wale viongozi wa kile chama cha UDA.
Naam. Ndio. Naam.
Na wakati ambapo ulikuwa unamsikia, wakati ambapo Rigathi GACHAGUA alikuwa kwenye mamlaka, alikuwa anazungumzia shareholding.
Naam, naam.
Na wakati ambapo alikuwa anazungumzia shareholding kwenye chama cha UDA, kumaanisha kwamba wakati ambapo wale viongozi wote walikuja, kila mtu alikuja na lengo lake pale kwenye chama. Kila mtu alikuwa anataka kitu fulani kifanyike, lazima watu wangu wapate kitu fulani. Je, hiki chama ambacho kimeundwa na mwenye na ambaye alikuwa kwenye chama cha UDA, ambaye alikuwa anazungumzia mambo na shares, je, hiki chama hao watu ambao wameungana kwenye kile chama, je, unamaanisha kwamba hao watu pia watakuwa wakizungumzia sera za shareholding?
Naam, katika siasa, kila siasa ama katika siasa lazima kwanza unaleta nini mezani? Lazima, na ndiposa wale watu ambao kama ni akina
Kwa hivyo wakati ambapo naibu wa rais alikuwa anazungumza kuhusiana na shares, alikuwa kwenye barabara ambayo kila Mkenya yuko.
Naam, shareholder ndivyo iko katika hata katika serikali yote ambayo inaungwa. Ndiposa hata Bwana Rigathi GACHAGUA ameweza kutumia basi lake na ambayo anaita ni basi lake, asiingie basi la mtu mwingine, ili wakati wanaenda pale mezani kuzungumza aweze kuwa na share. Kwa hivyo atakuwa anazungumzia mambo na masuala ya Mlima Kenya. Wengine kama bwana wengine kutoka kule Gusii region, Bwana Fred Matiang'i, na yeye atakuja awekelee kile ambacho ako nacho mezani akiwa na chama chake. Na ndiposa hata Bwana Rigathi GACHAGUA anamshauri, we pata chama chako ili wakati unaenda pale kuzungumzia mezani uwe na ground ya kuweza ya kutosha ya kuzungumzia. Kwa hivyo shareholding ipo. Watu kama Kalonzo Musyoka wana ufuasi ambao wana ufuasi mkubwa kutoka eneo la Kamba. Kwa hivyo shares lazima kuwaweze kuwa, na ndiposa Bwana Rigathi GACHAGUA anasema ya kwamba hatutaingia basi lingine kama makosa ambayo tuliweza kufanya kama Mlima Kenya ni kuenda na basi la wenyewe, na ndiposa mwenye basi aliweza kumtimua kwa sababu hakuwa na chama chake.
Je, unahisi kwamba